Nimewapata vyema kutoka studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam, hapo kina Musa Msangindo, Onesmo na wengine, tukiwa hapa Zanzibar katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu. Nipo katika ofisi za shirikisho la jumuiya za watu wenye ulemavu Zanzibar, SHIJUWAZA, maeneo ya Mombasa. Sio Mombasa ya Kenya, ni Mombasa ya Unguja kabisa, tukiwa na hali ya hewa nzuri yenye upepo mwanana kabisa. Na hapa tutazungumzia kuhusiana na uchaguzi jumuishi kwa watu wote kama ulivyoitambulisha hiyo mada, tukiwa katika kipindi hiki, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi ambapo mchakato wa uchaguzi tayari umeshaanza kwa njia moja ama nyingine, na hivi karibuni, panapo majaliwa, Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC itatangaza kalenda nzima na utaratibu mzima wa uchaguzi mkuu utakavyokuwa. Hapa ni naye afisa uhusiano na utetezi wa shirikisho la jumuiya za watu wenye ulemavu Zanzibar, tukizungumzia kuhusiana na mada hiyo. Naam, Hija Shamte, tunaangazia kuhusiana na uchaguzi jumuishi kwa watu wote. Tunapozungumzia uchaguzi jumuishi kwa watu wote, kwani nyinyi mnazungumzia au mnaitazama vipi mada hii?
Asante sana. Tunafahamu kwamba kwa hivi sasa kwa miaka ya 24 25 karibia nusu ya idadi ya watu duniani wanashiriki katika michakato ya chaguzi, na sisi Tanzania na kipekee Zanzibar ni miongoni mwa hayo mataifa ambayo yanashiriki katika hizi chaguzi, ambapo ni si mbali sana, ni Oktoba tu, miezi karibia miwili ijayo tutaenda kushiriki katika huu uchaguzi. Nikirejea katika swali lako kuhusiana na swala la uchaguzi jumuishi, nataka nikufahamishe tu kwamba kulingana na matoleo ya Shirika la Afya Duniani wanasema kwamba katika kila watu sita angalau kuna mtu mmoja ambaye ana aina fulani ya ulemavu. Hii ni sawasawa na kama asilimia 16 ya idadi ya watu wote duniani. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba tunaishi katika dunia ambayo ina watu wenye sifa na tabia za aina mbalimbali, ikiwemo sisi watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ni lazima tuweze kutengeneza mazingira jumuishi ili sote tuweze kuzifaidi haki zetu za msingi, ikiwemo haki hii ya uchaguzi. Na kwa hivi sasa ni kama tuna mlezi, na mlezi wetu mkuu ni mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu au tunaita UNCRPD. Ni mkataba ambao ulipitishwa mwaka 2006 na Umoja wa Mataifa na kuanza kufanya kazi rasmi mwaka 2008. Sasa Tanzania na Zanzibar kama wanachama wa Umoja wa Mataifa tumeweza kukubaliana na utekelezwaji wa huu mkataba, na ndio hapo sasa tunakuja kuona kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha michakato yetu yote ya maendeleo na michakato yetu yote ya kijamii na kitaifa lazima tuweze kuhakikisha inakuwa jumuishi na inatengeneza mazingira rafiki kwa watu wote, ikiwemo watu wenye ulemavu kuweza kushiriki. Sasa
Labda mkataba wa kimataifa, lakini pia kuna mikataba ya kikanda na ya kitaifa. Hii nayo imeweka vipi au imeweka wazi, imebainisha vipi kuhusiana na haki za watu walemavu katika masuala ya uchaguzi, siasa ama kushiriki katika michakato mbalimbali kuhusiana na uchaguzi?
Sawa, asante. Sasa tukirejea kwenye mkataba wa Umoja wa Mataifa, ibara ya 27 ya mkataba huu inazungumzia kuhusiana na swala la ushiriki wa watu wenye ulemavu katika maisha ya siasa na umma, ambapo katika hiki kipengele inatamka wazi kwamba nchi zote wanachama ni lazima zitengeneze utaratibu wa kufanya mapitio ya sheria na sera ili kuhakikisha sheria na sera zote zinatengeneza mazingira rafiki ya kuwa na ujumuishwaji na ushiriki jumuishi wa watu wenye ulemavu katika michakato ya chaguzi. Lakini pia vile vile inataka nchi wanachama iweze kuchukua jitihada au juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba inatengeneza jamii yenye uelewa wa kutosha unaofahamu umuhimu wa ujumuishi na ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu katika michakato ya kisiasa. Na ndio hapo tunaporudi katika hilo swala.
Ambalo uliloniuliza kwamba je, sheria za kikanda au za kitaifa zinazungumza nini? Tuna sheria ya watu wenye ulemavu ya Tanzania, sheria namba 9 ya mwaka 2010. Lakini pia vile tuna sheria ya watu wenye ulemavu ya Zanzibar ya 2006 ambayo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2022. Sasa kwa mfano kama ukiangalia kifungu namba 51, kifungu namba 51 cha sheria ya watu wenye ulemavu ya Tanzania ya mwaka 2010 kinazungumzia juu ya kutengeneza mazingira rafiki ili watu wenye ulemavu waweze kushiriki kikamilifu katika michakato ya uchaguzi na masuala ya siasa. Na hapa inaorodhesha wadau wote muhimu ikiwemo serikali, ikiwemo jamii, asasi za kiraia pamoja na sekta binafsi. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinavyozungumzwa katika hizi sheria ni pamoja na kusema kwamba hizi mamlaka za chaguzi ziweze kutoa elimu ya kutosha kwa wale maafisa ambao wanaoenda kusimamia chaguzi, kuhakikisha kwamba wanazingatia haki zote za watu wenye ulemavu. Na kama unavyofahamu, watu wenye ulemavu wana namna yao ambavyo wanavyopaswa kuwa considered katika hii michakato ya chaguzi.
Na tukiliangalia hilo sasa kwa upande wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC, uchaguzi uliopita kulikuwa na changamoto mbalimbali zilibainishwa, lakini kwa sasa je, changamoto hizo zimetatuliwa kuhakikisha kwamba tunaelekea katika kampeni na uchaguzi mkuu kwamba wanapata fursa watu wenye ulemavu kushiriki kama vile ambavyo mnatarajia?
Yes, tunasema kwamba kila mafanikio ambayo unayoyapata yanaibua changamoto mpya. Kwa maana hiyo changamoto haziwezi kuisha. Lakini kitu cha pekee ambacho tunaweza kusema kwamba ni miongoni mwa mafanikio ambayo tayari tunaanza kuyaona katika zoezi la awali ambalo limefanyika la usajili katika daftari la kudumu la wapiga kura, tumeona kwa namna moja au nyingine pia watu wenye ulemavu wamejumuishwa, ikiwemo kuonekana katika zile takwimu kwamba watu waliojiandikisha katika kupiga kura kwa mwaka huu 2025 mgawanyo wao ukoje. Tumeona mgawanyo mzuri, tumeona vijana, tumeona wanawake, tumeona watu wenye ulemavu pamoja na makundi mengine, kitu ambacho huko nyuma ilikuwa ni nadra kutokea. Kwa hiyo hii tayari inatuonyesha kuna matumaini huko mbele ambapo tunapoelekea, ijapokuwa bado kuna maeneo mengine ambayo ni ya msingi kuweza kuzingatia, kwa mfano kama ufikiwaji wa vituo vya kupigia kura, lakini pia vile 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 vitendea kazi ambavyo vinaweza vikawawezesha watu wenye ulemavu kuweza kupiga kura sawasawa na watu wengine wa kawaida. Lakini pia vile vile kuna michakato ya kichama ambayo ndio tayari tunayoenda kuiendea. Ni vitu vya msingi pia kuweza kuzungumzia, kwa sababu tuna swala la kampeni, na kwenye kampeni tunategemea watu wa aina mbalimbali watakuja kushiriki, ikiwemo sisi watu wenye ulemavu. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuainishwa kwa mfano katika hizi sheria ambazo tuko nazo, pia katika hii mikataba ya kimataifa, ni kuhakikisha kwamba hata hivi vyama ambavyo sasa vimepitisha wagombea kwenda sasa kwenye kampeni, basi vitengeneze mazingira rafiki wale wagombea waweze kutengeneza mazingira jumuishi ili kuto dictate haki ya mtu ambaye labda kwa mfano hasikii vizuri, ana ulemavu wa uziwi, sawa, aweze kuelewa kwamba huyu mgombea amesema nini. Na hii ni tunamaanisha kwamba hawa wagombea tunavyoelekea katika huu mchakato wa kampeni, ni lazima vyama vitengeneze mazingira wezeshi kwamba angalau hata tuwe tuna wakalimani wa lugha ya alama, sawa. Na hii si tu kwamba ni katika kuhakikisha kwamba tunaenda sambamba na sheria za chaguzi au tunaenda sambamba na sheria za watu wenye ulemavu, lakini pia vivyo ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunakuwa na mawasiliano jumuishi, sawa bwana, kwa sababu hatuwezi kwenda hivyo,
Kwa kifupi kabisa.
Kitu cha pekee ambacho nachoweza kusema ni kwamba kumekuwa na mabadiliko na kumekuwa na mwamko ambao tunaoshuhudia kutokana na haki ya kikatiba ambayo sisi kama jumuiya za watu wenye ulemavu tumeendelea kupatiwa. Tumeona kazi kubwa inaendelea kufanyika ambayo inaleta mabadiliko katika kukuza mwamko wa watu wenye ulemavu kushiriki kikamilifu katika hii michakato ya chaguzi. Kwa mfano tu kwa hivi sasa tayari ZEC wameshatoa accreditation, yes, kwa jumuiya ambazo zitahitaji kutoa elimu ya mpiga kura, na sisi wanachama wetu ambazo ni jumuiya zilizo chini ya mwamvuli wetu zimepata hiyo nafasi. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutaenda kufanya kazi kwa ushirikiano wa karibu na serikali na wadau wengine kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanashiriki kikamilifu katika mchakato wa chaguzi mwaka huu 2025.
Ni kushukuru sana Hija Shamte, afisa huyo ni afisa uhusiano na utetezi wa shirikisho la jumuiya za watu wenye ulemavu Zanzibar, kama tulivyomsikia akieleza masuala mbalimbali ambayo yataweza kuwasaidia watu wenye ulemavu kuhakikisha wanapata haki yao ya msingi na kidemokrasia kumchagua kiongozi anayemtaka ifikapo Oktoba mwaka huu. Kutoka hapa Mombasa, ofisi za SHIJUWAZA Zanzibar, mimi sina la ziada na sasa hatimu nirudishe matangazo yenu kwenu Abel Onesmo pamoja Musa Tangilo na wengine kwenu. Kwa heri.
Asante sana Nasra Khatibu kutokea huko Zanzibar, tunakushukuru.